Fresh.
Tupo na Kassim Mganga, tajiri wa mahaba, na leo yupo hapa kwa ajili ya kuwajibu walimwengu wanaosema inabidi afanye kiki eti ili kusukuma mziki wake, kwa sababu mziki wa sasa hivi unahitaji matashtiti mengi kidogo. Anavyokaa kimya anapoa.
Of course, yani sisi kwanza watu wa pwani, hayo matashtiti ndio nyumbani kwetu. Lakini kuna matashtiti ya kiutu na kuna matashtiti ya kiumri kidogo. Kwa generation sasa hivi ni market yao ndio inataka hivyo, kwa hiyo sio dhambi. Unajikuta hawawezi kukwepa, lazima wapite kwenye hizo strategic kwa ajili ya kuweza kufika sehemu fulani. Sisi tulifanya muziki wakati huo tunaanza kutoka, ilikuwa ni talent peke yake ndio ambayo inaweza kukutambulisha. Na kulikuwa hakuna social media, ushaelewa eh? Muziki unasikika kwenye radio, umeelewa eh? Muziki kuna yani hivyo na kwenye television. Ndio muziki ambao sehemu pekee unasikika. Kwa hiyo miaka inakwenda mbele, siku zinasogea na kila kitu lazima kibadilike. Yani vitu haviwezi kuwa same wakati wote. Umeelewa? Kwa hiyo wadogo zetu kupita kwenye mambo mengi sio kitu kibaya, kwa sababu yani ndo formula, umeelewa? Yani ndo iko hivyo. Kwa hiyo lazima yani upite huko yani ili uweze kufika. As long watu hawatoki nje ya mstari kutokana na nini, mimi sioni kama ni kitu kibaya sana. Yeah.
Kwa mara ya kwanza Kassim Mganga amezungumzia kuhusiana na ishu ya mheshimiwa mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki Hamis Taletale kumtolea mfano kuwa yeye ni mmojawapo wa wasanii walitakiwa wafaidike na mirabaha.
Mimi kwanza namshukuru Tale kuweza kuniwakilisha, lakini kiujumla mimi pengine nilikuwa mfano kwa wasanii ambao pengine labda waliweza kupata mirabaa ya namna hiyo. Na imani wengine pia wapo nyuma ambao pengine walikuwa hawana watu wa kuweza kuwazungumzia. Kwa hiyo namshukuru Tale kuweza kupata sauti yake. Lakini sio kwa ajili yangu peke yangu, kwa ajili ya industry nzima pamoja na wasanii wengine, lakini na wizara husika pia, umeelewa? Kwa mimi nashukuru, na kwangu mimi ni kitu ambacho kusema kweli siwezi kuweka kwenye kuilaumu sana ama kwenye yani iko neutral, kwa sababu ni kitu ambacho kimeanza, ushaelewa? Na kuna namna nyingi ya kuweza kukusanya haki zetu wanamuziki, unaelewa? Pengine hata hao ambao wamepata, ambao tunaona wamepata kingi, pia pengine walikuwa wa deserve, kulikuwa kuna kingi zaidi ya kile ambacho walipata. Kwa hiyo nafikiri ni swala la wakati tu.
Ili kudisappoint.
No, haikuni disappoint. Kwa sababu ni kitu ambacho kwanza kimekuja ndani ya mwaka huu. Miaka yote tumefanya muziki, tulikuwa tutegemee hiyo miraba. Tunaishi kwa shows, tunauza muziki kwenye digital platforms na nini na tunaishi. Kwa hiyo mimi haikunistua sana, umeelewa eh? Na imani huu ni mwanzo, na naamini kutakuwa kuna mabadiliko makubwa, kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi wameweza kupata sauti na kuweza kukiongelea kwa namna ambavyo wahusika wanahitaji kurekebisha hilo eneo. Kila kitu kipo wazi, kinajulikana. Muda ambao tumeanza muziki sisi unajulikana, tumetengeneza hits ngapi na bado tunatengeneza hits ngapi na bado tunaishi kwenye muziki. Na wadogo zetu ambao wamekuja pia, kila kitu kipo wazi. Kwa hiyo nafikiri kama wizara husika wamepata ujumbe kwa viongozi mbalimbali na wadau na wanamuziki kabisa, na imani wanalifanyia kazi ile swala.
Eti kuna tofauti kati ya wasanii kuimba mapenzi na sio mahaba. Hebu tumsikilize tajiri wa mahaba.
Sijaona na inanisikitisha kidogo. Ni of course kuna wadogo zangu ambao wanajaribu kuingia pwani kidogo kufuata zile ala na nini, lakini muziki ushairi sio ala peke yake. Tukifuata ala tutaweza kuzaa wanamuziki wengi ambao hawana vipaji. Wanamuziki wengi wanaimba mapenzi lakini hawaimbi mahaba. Hiyo ni shida kidogo, lakini hatuwezi kuhukumu. Unajua talent ni Mungu ndo ambaye anaiweka kwa mwanadamu.
Hii inakuwaje kuimba mapenzi na mahaba? Kuna tofauti gani hapa Kassim?
Mapenzi yako huru sana na yako uchi, unaweza kuzungumzia chochote ambacho hakina tafsida. Na ndio ambacho nakisikia sasa hivi kwa wanamuziki wengi. Wana melody nzuri, hata beat nzuri, lakini hawana maneno ambayo unaweza kusikiliza muziki hata mbele ya watoto au mbele ya mzazi. Yeah.
Maana yake kutumia sana matusi, lugha ya matusi.
Of course matusi yapo kwenye muziki sana tu. Sana, na hiyo inakwaza kwa sababu kitamaduni nchi yetu pia wala haiko hivyo.
Umeelewa? Kwa hiyo kinamna nyingine inakwaza, lakini kuna uhuru kaka. Saa nyingine huwezi kuingilia uhuru wa mtu. Lakini pia kuna vyombo husika ambavyo vinasimamia hivyo vitu. Kwa mimi kama mwanamuziki ambaye nimechonga hii barabara, ningependa kutoa wito pia wasimamizi wa muziki, ni vizuri kuweza kuiangalia muziki ya, kwa sababu tunazaa generation kila wakati, unaelewa? Watu wanahitaji kukuta njia zimechongwa vizuri na hazina miba. Yeah.
Kwa generation ya sasa hivi, tukikupa Kassim nafasi ya kuchagua moja kati ya msanii ambaye unampenda na unatamani hasa kufanya naye collabo, na unaona ukifanya naye collabo yani utafeel ule muziki ambao wewe unauimba na unaupenda, ni nani Kassim?
Mimi kwanza sina hamu ya kufanya collab na mwanamuziki ambaye wanaochopokea sasa hivi, kwa sababu ni watu ambao sisi tumewa inspire na wanaiga sisi tunavyofanya. Kwa hiyo sasa maanake collab ni unatafuta kitu ambacho kiko tofauti sana, lakini sasa kila ukitafuta uone.
Kassim.
Yes, kwa sababu fulani anaimba kama fulani, fulani kama fulani. Umeelewa? Sio kitu kibaya, tumewa inspire. Hata sisi kuna watu walitu inspire. Umeelewa? Yeah.
Okay.
Lakini nafikiri wao kuna haja ya kuweza kuja kwetu na kuweza kuchuma vitu vingi. Na of course mimi nimefanya collab na wadogo zangu wengi, nimefanya nao collab wengi sana. Wakati wao wakifika wakiona kuna haja ya kuzitoa basi zitasikika.
Refresh.